Toka hivi karibuni inaitwa Baba. Wewe umecheza kama na mjukuu wako, inaonyesha kwamba unamsupport mjukuu wako kwenye muziki sasa hivi as kama umekuja kwenye muziki sasa unaanza kusupport vipaji vya.
Mm.
Imekuwaje umeamua kusupport vipaji na vya wasanii wachanga kama hao?
Nimefurahishwa na nyimbo yake, lakini itakuwa sio nyimbo zote za watu wengine nitakuwa na support.
Okay.
Mpaka nione nyimbo imenikuna ndo na support ambayo ina maadili kama huyo kijana.
Okay.
Ni wazee wengi tu au ni watu wengi tu jamaa katika kutumia waweza kuta watu 80 amewakuta kwamba alipokuwa kijana na kuwa na kipato chake alijisahau.
Mm.
Anapokuwa sasa kimeshamtoka na uzee ushaingia, yani jioni machweo, jua limekuchwa, ndio anasema ah, ingekuwa it's too late.
Mm. Okay.
Kwa mimi nilipenda hii nyimbo kwa sababu inamkuna mtu wote, mimi mwenyewe pia imenikuna.
Okay.
Kwamba kama light mimi kama nilikuwa nimeipata tangu zamani pesa kana kwa sasa hivi jiuzeni, ningekuwa mbaya sana, kwa sababu mimi sikuwa na upuuzi kama huu. Lakini watu wapo watu wapuuzi wanahangaika, mwisho wake sasa mkuta yuko kwenye duka la muhindi analinda zamu, mzee kachoka kabisa.
Okay. Okay. Kwenye kazi ya kwanza vipi utakuwa na mwendelezo kwa kazi nyingine za huyu kama akija nazo hivyo kama au kama akiwa nazo sasa hivi kazi, utakuwa na mwendelezo wa kuendelea kusupport kazi zake au ndo mwisho hapo papo?
Niliamua kumsaidia kwa sababu ameanza vizuri.
Okay.
Ameanza vizuri, halafu ni mtoto ananiheshimu, halafu ni mjukuu wangu.
Mm.
Huyu ni mjukuu wangu, watu wajui tu.
Okay.
Sasa kusema mambo mengi hapo utakuta magazeti yanaanza kuandika kwa maana mtoto wa nje kafanyaje? Hiyo ni mjukuu wangu, mimi najua mwenyewe kwa nini mjukuu wangu, na nimeamua kumsaidia na nitamsaidia mpaka anapokuwa amepelekwa kaburini, lakini nitamsaidia.
Mm. Mm. Okay.
Isipokuwa nimemsihi kwamba asiimbe nyimbo za mapenzi sana, aache.
Okay.
Azungumzie za dunia kama hivi, mtu kalikuwa anakunywa pombe tu na kina mama, amefika uzeeni hana kitu, ndo anaanza kutamani mambo mazuri. Vitu kama viko vitu vingi sana vya kuzungumzia.
Okay. Okay. Wimbo wa Baba. Mzee Majuto, kuna vipengele ambavyo unaonyesha kama ulikuwa una feeling unaonyesha kama kuimba. Unaweza labda kuimba muonyeshe kwamba na wewe pia.
Supporting yani maana kusupport.
Mm.
Tukaja kwa vile vitu ambavyo vilikuwa scripted.
Mm.
Kwa hiyo na mimi sio mwimbaji wa kwamba kila siku nishikia, maana mimi sipendi kuimba imba, napenda sana kufanya ibada. Kwa hiyo sasa ukiniambia nimtaje Mungu, nitamtaja Mungu kwa majina mengi sana. Lakini kwa hili naweza nikamsaidia akiimba, nitakumbuka, nitaambia, nitatia.
Okay. Okay. Una mpango siku moja na wewe labda ufanye ngoma Mzee Majuto kama Mzee Majuto, hata ikawa ni ya kuelimisha.
Nyimbo? Hapana, hapana. Na hii nafasi ya hawa.
Okay.
Wajua vijana ni zaidi kuimba ndio wazuri kuliko mtu mzima kama mimi. Kiambiwa bwana njoo tufanyie show Morogoro wapi, mbona na mvizi mimi simama na mimi nina katika viungo. Au naruka ruka siwezi. Umri mkubwa huu sasa hivi.
Mm. Okay.
Watoto kama tuwasupport, kwa pengine ndio kipaji chake cha kuimba kama huyu hapa. Huyu hata kuigiza, naweza kuigiza, lakini pengine Mungu amemwandikia kwamba huku ndo atatoka yeye. Kama kwa Mariam Sharobaro alikuwa ni mwigizaji. Alafu ngaona kachomoka kidogo ngajua mwimbaji. Wewe alipoanza kuimba ikawa matata. Bahati mbaya akapata ajali akafa, lakini sasa ingekuwa hapalezeki.
Okay.
Na huyu ndio hivyo hivyo, pengine ataimba vizuri zaidi. Na wengi wameanzia hivi hivi. Na mimi nimeona kwamba huyu atafanya vizuri. Mimi nina tabia kutabiri watu vizuri. Atafanya vizuri.
Okay.
Lakini asiingie sana kwenye mapenzi. Aguse dunia ataona faida yake. Kwa sababu kila nyimbo yake anasikia vitu vya kuhusu dunia. Labda mtu mimi kuna sinema moja nilicheza, kwa ujinga wangu niliuza shamba na nyumba na mke wangu na watoto ndani humo, afu nikakimbia.
Okay.
Nikaenda mjini nikaliwa hizo, alafu nikarudi tena upya kuja kuomba, nimerudi nimevaa saruni nini kikoi tu, na kuomba radhi mke wangu ambaye alikuwa tu ndio kwao, karudi kwao. Sasa vitu kama hivi vipo.
Okay. Sasa tumeingia mwaka 2016 na ile project ilitoka 2015. Tutegemee nini sasa kwa project ya zinazokuja za huyu kijana pamoja na muono wako?
Tutegemee maendeleo mazuri kwa sababu hata mimi bado nitamsupport sana. Sio kuimba na nyimbo tu, hata kipesa nitamsaidia.
Okay.
Naweza nikatengeneza sinema nikatoa pesa yangu nikamwambia kafanye ngoma nyingine mpya. Au nenda shule kasomee muziki zaidi.
Okay. Kwenye masuala ya utunzi vipi, utakuwa unakaa naye chini kuangalia mna arrange vizuri rhymes zile au?
Mpaka atoke. Atapokuwa tayari huko kusema kwamba nitungie nyimbo babu, mimi mbaya sana.
Okay.
Kama mjua sote watunzi wa stories za sinema, naweza kutengeneza mimi siona nimekuzungumzia kwamba nimeuza nyumba na shamba wakati mke wangu humo ndani nikawakimbia, nikarudi baadaye maskini. Ni nyimbo pia. Ukitaka kutengeneza nyimbo.
Okay.
Ndio sasa sana kijana sema kwamba baba ulikuwa wapi kipindi kile? Kweli viwanja vya zamani vilikuwa bei rahisi. Lakini leo kuna wazee watamani wapate kujenga nyumba hawawezi tena.
Kwa sababu kiwanja bila milioni 10 sio maskara ukipate haya. Huyo mtoto tu kusoma shughuli.
Sasa tufanye kwa tayari. Hizi nadhani kidogo tu.
Kwa hiyo kipindi kama hiki ni vizuri kumsaidia mtu kama huyo. Ni mzuri kusema kweli.
Okay. Okay, unaweza kaimba kidogo then na yeye kama
Yeah. Baba, ulikuwa wapi kipindi kile? Maana nasikia viwanja vilikuwa bure kipindi kile. Tena baba, umekosa vingi kipindi kile, na umaskini wako umeupata kipindi kile, tabia zako ni gongoe.
Haya kuhusu. Nani kakwambia? Kwenda huko.
Ah, ni gongoe. Ya, kama hiyo.
netisha.